Bwana mtazamaji wa Cheni TV, mimi naitwa Chikao. Kama kawaida sherehe yako kila siku tunazunguka katika masherehe mbalimbali na kuweza kuletea update mbalimbali kuhusiana na mambo ya sherehe. Na katika siku hii ya leo tupo hapa katika ukumbi wa Lugambwa mjini Dar es Salaam. Leo hii ni usiku mzuri kabisa wa Irene hapa ambako anakamilisha send off yake. Sasa sisi kama sherehe yako ya Cheni TV, make sure una subscribe, lakini pia unaruhusu notification, lakini sisi tutakupa matukio yote toka mwanzo mpaka mwisho. Cha kusini kwamba kuwa karibu na Cheni TV toka mwanzo mpaka mwisho, lakini Facebook, Instagram na Twitter tunatumia kama Cheni TV. Lakini pia at Instagram sherehe yako unaweza kutu request ili tuweze kufika katika sherehe yako na kufanya coverage ya sherehe yako. Hii ni sherehe yako ya Cheni TV. Na mpenzi.
Mpenzi. Naye.
Mbona kwanza umeanza kucheka? Kwa nini?
Nimefurahi.
Hivi mpenzi wako ukamkuta na rafiki yako wana cheat. Ni nani ambaye kwanza unamuona snitch, rafiki yako ama mpenzi wako? Nani utamuona snitch kati ya rafiki yako ama mpenzi wako?
Rafiki yangu kwa kweli.
Kwa nini?
Sasa rafiki yangu anajua mimi ni mwanaume wangu, why ana date naye au anakuwa naye? Why?
Sasa kwa nini na pia mpenzi wako anajua kama unapenda rafiki yako lakini akamfuata?
Yeah, rafiki kwa nini hajakataa?
Kwa kikubwa pale rafiki ndo anakosa, sio mpenzi wako.
Yeah.
Kama mpenzi wako ndo kamuanza.
Siku zote wanaume nao pia wanaanza.
Una spend bei gani katika outing yako? Labda umetoka out kidogo tu hivi kujifurahisha, kama bei gani hivi?
Inategemea.
Kwa hiyo hauna budget maalum.
Inategemea ni wapi naenda hivyo.
Kwa nywele tuseme tu watoto wa kike kwa nywele mnapendeza. Hivi kwa nywele unatumiaga bei gani kujipendezesha?
Kama hizi nilizosuka au?
Eh.
50,000 tu.
Kwa 50. Jamani, kumbe kuhudumia sio bei kubwa. Mimi nikadhani kuhudumia bei kubwa. Kwa hiyo ni mpenzi wako ndo anakuwa anakuhudumia ama?
Ndo kazi yake.
Wanaume tuna tabu. Send off yako tutegemee lini?
Mambo mazuri.
Mambo mazuri. Kwa hiyo siku si nyingi.
Hatujui mipango ya Mungu.
Siku ya send off yako ni kitu gani ambacho unatamani kiweze kutokea?
Hiyo send off tu ikitokea inatosha zaidi.
Mke wangu wewe popote ulipo, mke wangu Lilian mpendwa, Lilian Kiungai, Endapo siku nikagundua umenicheat, umenisaliti, mimi nasema ndo basi moja kwa moja, yani mara maneno kwa Lilian, yani sio kwamba napepesa, ni moja kwa moja hiyo.
Ndio. Ndio. Basi. Lilian, maneno kwa Lilian yeye. Asante. Yako.
Salama.
Bwana ni mzuri.
Asante.
Kwanza una kicheko pia kizuri. Hivi katika sherehe ya leo ni nini hasa ambacho umekipenda? Tusituanzie hapo.
Kwanza nilichopenda mimi ni kwamba ni mama yangu ndio anaolewa, mama mdogo wangu, harusi ni yake, hii send off ni ya kwake. And it was good. It was good na me play good music by the way. I have to yani big big up kwenu. Yes.
Hivi bado hujaolewa, katika send off yako nini ambacho unatamani sana kiweze kutokea ni siku hiyo?
Kwanza kwenye sisi hapa tunasema Dr. Cheni ni MC wa familia. Kwa hiyo najua tena kama ni kwenye send off yangu lazima.
Send off ni mwakani.
Inshallah.
Mwakani.
Inshallah.
Kwa hiyo mipango si
Sijui mimi.
hivi.
Wazazi.
Mwambie mpenzi wangu namuogopa mama.
Bye.
Hivi kati ya wanaume na wanawake wangapi wanaongoza kucheat?
Wanaume.
Hey! Wanaume tunaongoza kucheat. Kwa nini?
Basi tu si mnakuwaga amriziki.
Wanaume hamridhiki. Maneno ya dadangu.
Wanaume amriziki.
Hamridhiki kabisa. Kwa wanawake wanakuwa na riziki.
Ndio mwanamke mpaka ina cheat inategemea kwamba mwanaume kamkosea nini. Unajua mwanamke anapenda kutulia, ana moyo wa kuridhika. Kama
Ni sherehe yako leo katika siku nzuri kabisa ya Irene. Habari yako?
Nzuri.
Nzima.
Sema.
Umependeza. Kwa nini umechagua orange?
Asante. Nimeipenda tu.
Kwa ni rangi yako mpendwa.
Yeah.
Hivi katika siku yako hii ya leo ni nini hasa kimekuvutia?
Kumuona bwana harusi.
Hivi wakati unamvuta bwana harusi, mbona kama ulikuwa umepotea njia hivi?
No, nilikuwa yes.
Yalikuwa ni manjonjo. Lakini how you feel it baada ya kumuona bwana harusi wako?
Oh, good kwa kweli kweli. Ila nita feel good sana Jumamosi nitakapo Nitakapomaliza ibada ya ndoa takatifu.
Hivi uchumba umedumu kwa kipindi gani?
Sorry?
Kipindi gani?
Miaka 7.
Miaka 7. Bwana, miaka 7 ya uchumba, lakini leo hii neno moja kwa wale ambao wanakaa uchumba muda mrefu, wape neno.
Ninawaambia wawe wanasali tu, wajifunze kusali na kumtumainia Mungu.
Lakini hivi kwa mfano siku ukampomania mume wako na rafiki yako kipenzi, inakuwaje? Utafanyeje?
Ni ngumu, ila mimi najua siku zote inabidi ufikirie kwanza. Mimi huwa ni mtu wa kufikiria sana kabla sijafanya maamuzi.
Yep.
Ya
Ni neno gani ambalo unatamani kumwambia mume wako katika maisha ya ndoa ambayo mnaendea?
Nampenda sana na tuishi maagano yetu. Ninawaambia nawapenda sana na nawaombea Mungu awape kila hitaji la moyo wao.
Wana kamati hao.
Yes.
Asante sana mama.
Asante pia.
Nenda kapumzike.
Amina, asante.
Usiku mzuri kabisa leo wa Irene. Leo hapa katika ukumbi huu sherehe yako tumeweza kukuletea matukio yote toka mwanzo mpaka mwisho. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa na mimi toka mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Chikao. Make sure na subscribe, lakini pia Instagram tunapatikana kama Sherehe Yako. Kwa unaweza kutafuta Instagram kama Sherehe Yako, lakini MC Dr. Cheni Facebook, Instagram na Twitter kama MC Dr. Cheni. Asante sana.